Bana, poa.
Kwema kabisa.
Fresh fresh.
Yanga wanasafiri.
Ndio.
Wanaelekea Nigeria kucheza na Rivers United. Mchezo wa kwanza walipoteza goli 1-0. Wanaenda Nigeria, wanasema kwamba wanaenda kupindua meza kibabe. Kiuchambuzi, unavyotazama Yanga inaweza kufanikiwa plani yake?
Ni mechi ngumu sana kwa Young Africans na hasa ukirifaa kwenye matokeo ambayo yalitokea kwenye mchezo wa kwanza, lakini kitu cha pili ni performance ambayo ilitokea pia kwenye mchezo wa kwanza. Lakini kiuhalisia kwenye mchezo wa mpira wa miguu chochote kile kinaweza kikatokea, itategemea mwalimu amewaandaa vipi vijana wake kwenda kufanya vizuri kwenye mchezo huo, kwa sababu ukijaribu kuwatazama Rivers United pamoja na kuwa ni timu ambayo ili qualify kwa michuano hii ni kama kwa kupata alama za mezani, kwa sababu utakumbuka walimaliza kwenye nafasi ya sita kwenye msimamo wa ligi kuu nchini Nigeria, lakini baadaye baada ya kupewa alama tatu na magoli matatu wakaweza kuqualify kwenye michuano hii. Lakini hawa ni watu ambao wana quality ya kuweza kupambana na mpira wa Kiafrika. Umekuwa ni mpira wa nyumbani zaidi. Timu ambazo zinafanya nyumbani vizuri huwa zinatengeneza uhakika wa kuweza kusonga kuelekea hatua inayofuata. Lakini pia Nigeria kama taifa hatuna rekodi nzuri ya timu zetu zote za hapa nyumbani Tanzania zinapocheza kule Nigeria. Msimu uliopita ndio tuliona wekundu wa Msimbazi Simba wakipata ushindi kule ugenini. Kwa hiyo Nigeria hapajawahi kuwa pepesi. Timu zetu zote huwa zinaenda kule zinapigwa tatu, zinapigwa nne, zinarejea. Lakini ukirudi kuitazama Young Africans na aina ya wachezaji waliokuwa nao, bado naona mwalimu kama anaweza akawaandaa vijana vizuri, wanaweza wakapata matokeo mazuri. Ukitazama ule mchezo wa kwanza, kulikuwa kuna mapungufu ya Young Africans ambayo yanajitokeza karibu kwenye kila mchezo. Yanga wanaonekana wana changamoto kubwa na hasa ya kwenye kucheza mipira ya juu. Unaweza kufanya reference kwenye magoli ambayo wamewahi kufungwa na Tadeo Lwanga kwenye Azam Sports Federation Cup, ilikuwa ni mpira wa juu. Wamewahi kufungwa na Joash Onyango, ni kwenye set pieces hizo za mipira ya juu. Tumeona pia kwenye mchezo wao dhidi ya Zanaco siku ya Wananchi walifungwa pia goli moja kati ya magoli waliofungwa, kulikuwa kuna goli pia ya mipira ya juu wamefungwa pia na Rivers United, goli pia la mpira wa juu. Sasa kuna Dickson Job na kuna Bakari Nondo Mwamnyeto. Hawa ni wachezaji wazuri sana, lakini kwa bahati mbaya they are not good on air. Siwaone kama watu ambao wanaruka zaidi juu na kuweza kuicheza ile mpira. Lakini yuko Yannick Bangala ambaye amesajiliwa, na tumii ukimsajili mchezaji wa aina ile, manake huyu ni mchezaji wa first team, unakuja kutibu changamoto ambayo ilitokea kwenye michezo iliyopita. So kama mwalimu atakuwa na uteuzi mzuri wa kikosi na mbinu sawasawa, goli 1-0 sio margin kubwa sana. Young Africans anaweza kupambana na kuoverturn. So kazi kubwa zaidi kwangu mimi iko kwa mwalimu. Niliona mechi ya kwanza kulikuwa kuna set pieces nyingi sana, Yanga amepata mipira mingi sana ya kutenga, lakini kwenye kile kikosi tukitaka kuwa wa kweli, mtu pekee ambaye anakupa uhakika wa kucheza set pieces pengine na kufunga goli anaweza akawa ni Ntibazonkiza. So to me kwenye mchezo huu wa ugenini ambao ni very tricky, his seniority na experience yake na exposure anaweza akawa miongoni mwa watu ambao wanaweza wakamsaidia. Morocco anaonekana ni mchezaji mzuri, lakini bado kuna vitu ambavyo vina miss. Pengine mkuu wa benchi la ufundi anaweza kaona kumfanya aweze kuimprove zaidi, awe na hatari zaidi, na pengine kujaribu kumtumia interchangeably na Deus Kaseke ambaye msimu uliopita ukijumuisha magoli ya kufunga na pasi za mwisho, Deus Kaseke alikuwa na wastani mzuri sana na ana nguvu. Ni mchezo wa ugenini ambao wanaenda, ambao Yanga watalazimika kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Watalazimika kushambulia ili waweze kufunga goli, lakini pia kucheza kwa tahadhari, kujilinda wasiconcede goli. Wakiconcede goli la mapema linaweza likaondoa mapema. So kifupi, nafasi ipo, lakini kuna kazi kubwa sana ya kufanya kwenye benchi la ufundi.
Ukija kuangalia Rivers walicheza na Yanga, lakini Yanga walikuwa wanapush sana mashambulizi, lakini finish ilikuwa haiko vizuri. Waenda kucheza ugenini, kuondoka na ndege yao binafsi ya kukodi, ikiwa leo ni Ijumaa, mechi Jumapili. Hii inaweza ikaweka katika nafasi nzuri ya kuweza kufanya vizuri na kutuliza akili wachezaji na kuweza kupambana.
Mchango pekee wa kupata ndege ya kukodi ni kuwafanya wachezaji wapate muda mwingi wa kupumzika, kwa sababu Nigeria kwa bahati mbaya kutokea hapa nyumbani hatuna ndege za moja kwa moja. Kwa hiyo unalazimika kupanda ndege mbili kuweza kufika Nigeria. So advantage pekee ambayo Young Africans anaipata, kwanza atakwenda moja kwa moja Lagos, na kutoka hapa I think ni 6 hours anaweza akawa tayari amefika. Sasa kutoka Lagos kuelekea kwenye mji ambao Young Africans anaenda kucheza kwa barabara ni karibu masaa 8, 9, 10. Kwa hiyo ukiwa na ndege, manake Yanga wanaweza wakaenda kutua moja kwa moja kwenye City ambayo wanaenda kuicheza hii mechi. Kwa hiyo itapunguza wakati. Safari ya kusafiri karibu masaa 18 yanaweza kutumika masaa 6 tu, Young Africans akawa amefika. Kwa hiyo wachezaji hawatochoka sana kwenye ndege, na kwa sababu wanaenda watakuwa kama na siku mbili hivi, siku moja ambayo ni Jumamosi ya kuweza kutrain kwenye uwanja ambao watautumia Jumapili. That's the only advantage ambayo wataipata, kwamba uchovu wa safari na kukaa on transit kwa muda mrefu sana haitokuwepo kwa sababu watakwenda moja kwa moja.
Ulitazama Rivers United, mchezaji gani ambaye unahisi Yanga wamchunge sana ili waweze kupata matokeo kwa kuweza kuziba zile nafasi ambazo walikuwa wanafanya Rivers katika uwanja Mkapa?
Captain, nahodha wa Rivers United, to me alikuwa ni mchezaji bora, anaonekana amemature sana na yeye ndio kama ana dictate tempo ya kila kikosi, muda gani anataka timu ikimbie, muda gani anataka timu iweze kutembea. So to me, kama kuna mchezaji bora kwenye kile kikosi cha Rivers United ni nahodha wao, ingawa tumewasikia wakati wanaondoka wametoa taarifa kwamba kulikuwa kuna wachezaji wao karibu wanne wa kikosi cha kwanza ambao walikuwa tested positive COVID-19, so wakamiss hii mechi, wamekwenda kwao. Kwa mujibu wao wale wachezaji wamekuwa tested negative, so hopefully watakuwa sehemu ya kikosi cha kwanza, na hatukupata nafasi ya kuweza kuwaona. Kama wanasema ni wachezaji wao kikosi cha kwanza walikuwa wanne na wakakosekana, possibly ni wachezaji better zaidi kuliko wale ambao tumewashuhudia.
Labda Baba Mzungu, tunakuona uko airport na wewe ni mmoja wapo wa timu ambayo inaelekea Nigeria.
Yes, mimi ni moja kati ya watu ambao wanasafiri na timu. Tunataka tuende tukasaidie, kwa sababu kazi ya media ni kupasha habari. Tunafanya msaada wa kuwapelekea habari watu ambao hawezi kupata access ya kwenda moja kwa moja Nigeria, na of course hata kama watu ambao wana nafasi, nchi nzima haiwezi kuhama kutoka Tanzania kwenda Nigeria. Kwa hiyo mimi ni moja kati ya watu ambao wanakwenda, twende tukashuhudie hiyo mechi na tuwafikishie taarifa wa Tanzania kwa kile ambacho kitakuwa kinajiri kule.
Oscar, baada ya mechi iliyopita kocha alisema kuwa nafasi anayocheza Fei Toto ndo nafasi anayocheza Ntibanzokiza, na wewe hapa umemtaja Ntibanzokiza. Kuelekea mechi ya na Rivers, nani aanze kati ya Fei na Ntiba?
Wote wanaweza wakacheza, lakini option itabaki kwa mwalimu, kwa sababu mwalimu anataka kuwatumia kwenye nafasi moja, maana yake wataenda kurotate. So to me, kwa maana ya kutazama ujana na potential, Faisal Salum anastahili kuweza kuanza kama wote, kwa sababu Ntiba anaweza kushambulia pia kwa kutokea pembeni, ambao nilikuwa nadhani ingeweza kuwa nzuri zaidi kama wote wanaweza kupata nafasi ya kucheza, kwa sababu kuna aspects tofauti ambazo wanaweza wakaziofa. Lakini pamoja na Faisal Salum kuanza, Faisal naye kuna vitu vingi sana lazima improve kwenye game yake. Siku hizi anachezeshwa juu zaidi karibu na goli. Sasa sifa za offensive player kwa Faisal Salum kuna muda kama zinapungua, kwa sababu hauwezi ukawa mchezaji ambaye unacheza kwenye namba 10 role ukamaliza season na assist 3 na magoli 4. Kwa mtu ambaye unategemewa kwenye timu, anapaswa ku pull up his socks, kwa sababu offensive player atakuwa judged siku zote na mchango wake kwenye kutengeneza nafasi za kufunga. Zinaweza zisiwe assist, lakini at least tukamuona kwa kiasi gani anakwenda kutengeneza zile nafasi. Amekuwa akifunga magoli ambayo anasifika kwa uhodari wa namna ambavyo anayafunga, lakini magoli mangapi? Ukimaliza season umefunga magoli 3 na wewe ni attacking midfielder, I don't think kama unastahili kupata sifa hizo. Tulikuwa tunamuona Clatous Chota Chama ni mchezaji ambaye anaweza kumaliza season na double figures kwenye magoli, double figures pia kwenye assist. Ukifunga kuanzia magoli 10 na kuendelea, ukaassist kuanzia magoli 10 na kuendelea kwenye ligi ya kwetu, wewe ni kiungo wa juu ambaye umekamilika. Hivi karibuni pale Young Africans waliwahi kupita wachezaji ambao walikuwa na uwezo wa kufanya hicho kitu ambacho nakiona kina miss kwa Faisal Salum, na hasa anapotumika kama mchezaji offensive, anapotumika eneo la juu zaidi. Nadhani wote tutakuwa tunamkumbuka Ibrahim Ajibu wakati amekuja Young Africans. Alikuwa ni mtu ambaye anaweza kukupa guarantee ya kuwa na double figures kwenye assist. That's what you expect kutoka kwa offensive midfielder. Lakini pia mtakuwa mnamkumbuka Taban Skara Kamusoko. Naye pia alikuwa na character hizo za kuweza kutengeneza nafasi nyingi sana za kufunga. So to me, role ambayo anacheza Faisal Salum ni role ambayo alicheza Ibrahim Ajibu, ni role ambayo alicheza pia Tabani Kamusoko. Time hizi ambazo timu inamtegemea, na hasa kwenye mechi kama hii ambayo Yanga anataka kupindua haya matokeo, you need to get the best out of him. Kwa hiyo ni yeye mwenyewe binafsi kama mchezaji, lakini pia mwalimu kuona namna gani anaweza aka maximize uwezo wa Faisal Salum akaweza kufika huko kwenye top level.
Baba Mzungu.